Nalo pia halikutokea bahati nasibu. Lakini mama Ismail alayhi salam, mama yake Ismail mke wa Ibrahimu alayhi salam, yeye alicheza kipande chake naye pia. Wakati katika mitihani mingine ambayo Ibrahimu alayhi salam alitahiniwa kwayo katika kupima mapenzi yake na vitu vingine, aliamriwa atoke Hijaz, atoke Makka aende katika mji mwingine Falastini, akafungue kituo kingine kwa ajili ya dawa ya Uislamu. Wakati huo huyu mama yake Ismail alikuwa ni mdogo sana, lakini mtoto wa Ismail alikuwa ni mdogo sana, na huyu mama yake Ismail alikuwa na mtoto mdogo sana, na wakati huo ni maeneo ya jangwa, hakuna nyumba zingine za watu. Lakini Ibrahimu alayhi salam akamuaga kwamba amepokea maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa ahame pale. Familia za kicha Mungu wao mara nyingi maswali yao ni kuelekeza katika sehemu ya kujiridhisha kwamba jambo hili ni la Mwenyezi Mungu au ni la mtu binafsi. Alimuuliza, ya Ibrahim, haya maelekezo umepewa na Allah au umefikiria mwenyewe? Asema nimeelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yake Ismaili akamwambia, kama ni Allah amekuelekeza, sisi hatuwezi kuwa kikwazo kwako, nenda na Allah anajua sisi tutakavyoishi. Ibrahimu alayhi salamu akaondoka, mama yake Ismaili akabaki katika sehemu ya jangwa. Ibrahimu alichokifanya, aliomba tu dua, akasema Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun. Allah, mimi ninaenda hii sehemu najua ni ya jangwa na hakuna hata watu wa karibu, lakini kwa sababu umenielekeza nalazimika kuondoka, basi nakuomba ikiwezekana upitishe hata watu hapa, wao wanapita pita, hata misafara tu ipite, ijulikane kwamba kuna watu hapa, walau wawapitie pitie, waone kuna watu hapa, na uwaruzuku walau kutokana na matunda. Ni jangwani, hamna chakula, angalau wapate kukushukuru. Mama Ismail naye hakuwa na shida, lakini alifanya kipande chake kukubaliana na rai ya Ibrahimu alayhi salam inatoka kwa Allah. Lakini baada ya pale alihangaika kidogo kulingana na hali ngumu katika kutafuta maji. Allah subhanahu wa ta'ala naye akampa tuzo ya kubarikiwa kupata kisima cha maji ya Zamzam ambayo yanapatikana kwa mahujaji wote wanaokwenda, wala watachukua kadiri ya uwezo wao, wala hawawezi kumaliza maji ya kisima hicho. Sacrification, kujitoa muhanga. Lakini naye Ismail alayhi salam kwa kule kuwa tayari kujitoa, Allah subhanahu wa ta'ala akambarikia, akampa utume. Hakupata utume hivi hivi, bali alikidhi vigezo, alikuwa tayari kujisacrifice, naye Allah subhanahu wa ta'ala akampa tuzo ya utume. Mtu wa nne ni mke mwingine, mke wa kwanza wa Ibrahim alayhi salam. Yeye amekwenda na mwenza wake mpaka wamefikia utu uzima, na amemuona namna mume wake Ibrahim alayhi salam anavyohangaika, hana usaidizi, na yeye Allah hakumjalia kupata mtoto. Akamshauri Ismail, akamwambia, naona unapata tabu sana, lakini namuona huyu mfanyakazi wetu ni binti mwema, kwa nini usingalimfanya yeye akawa mke wako? Huenda kupitia yeye, mimi hapa imeshathibitika siwezi kupata mtoto. Kwa nini usingemchukua huyu kijakazi wetu? Huenda kupitia yeye, huenda ungepata mtoto akakusaidia katika shughuli zako za Uislamu. Ibrahim naye hakufanya ajizi. Baada ya yule kijakazi kumzalia Ibrahimu alayhi salam, hapakupita muda, naye Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma malaika Wakenda kumbashiria huyu mama kwamba kwa sacrification aliyoitoa kwa ajili ya kushare upendo na mwanamke mwenzie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, naye sasa anampa tuzo ya mtoto mwema. Ndipo akazaliwa Ishaqa alayhi salam. Wakati wanakwenda kumbashiria, Qur'ani inatuambia fabasharnahu bighulamin halim, akabashiriwa kwamba atapata mtoto mwema. Lakini huyu mama fadhahikat, akacheka. Kinachomchekesha asema ana ajuzu naqim, mimi ni kikongwe. Yani mnasema nitapata mtoto, mnaizungumza atapata mtoto, ni mimi huyu kikongwe, ndio kinachomchekesha. Kisha akawa anastaajabu sana, lakini malaika wakamwambia ataajabina min amri llah rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Unastaajabu kwenye jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka hili jambo lilikuwa likisha kuhukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unastaajabu kwa jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haukupita muda mrefu tayari alikuwa ni mjamzito, na baadaye akabahatika kumpata Ismail alayhi salam. Nilikuwa napita kitabu kimoja cha Ulimwengu wa Sheria. Ulimwengu wa Sheria. Kuna bwana mmoja anaitwa Omar Msuya ameandika kitabu hiki kinaitwa Ulimwengu wa Sheria. Wakati katika sehemu mojawapo katika sheria ambayo ameigusa ni sheria hii ya sacrification, kwamba ukijitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala anabeba deni, ni lazima akulipe. Na baadaye akaonyesha wakati anafundisha katika darasa lake, alifundisha hii kanuni. Kuna mama mmoja akaichukua, yeye alikuwa ni mgumba wa muda mrefu, miaka mingi imepita. Baadaye akagundua huenda kuna shida kwangu mimi katika kujitoa. Kisha akatia nia, e Mwenyezi Mungu, kama kuna kheri yoyote na tumbo langu linaweza kufunguka na nikapata mtoto, basi natekeleza hii kanuni kwa ajili yako. Asema akaenda akaanza kuhudumia kina mama wanaojifungua, yani kwenda kuwahudumia, kuwachotea maji, kuwafanyia huduma hizi na zile, kufua nguo, kufanya hivi. Ana nia yake kwamba kutokana na kufanya hivi huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akanifungulia njia. Akakutana na mwanadarasa mwenzake, akamuuliza, mwenzetu vipi, naona siku hizi anasema, ndugu yangu, nimesoma ile kanuni naifanyia kazi, huenda rehma ya Allah ikapitia hapa. Haukupita muda mrefu akabeba ujauzito Dar es Salaam, wala sio wakati wa maswahaba, yani Dar es Salaam. Na anasema wakati naandika kitabu hiki, asema wakati napeleka kitabu hiki kiende kuchapwa cha Ulimwengu wa Sheria, huyu mtoto alikuwa na miezi 4. Yani manake amekwisha pata mtoto, amekwisha timia miezi 4. Lakini kanuni hii aliichukua darasani akaenda kuifanyia kazi, kujitoa kwa ajili ya wengine, kisha Allah akafungua tumbo lake akapata mtoto. Kwa hiyo kanuni hii inalipa sacrification, kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, huyu mama kwa hiyo, kwa sababu alijitoa akashare upendo na mwenzie, labda katika kitu ambacho watu hawajafanya utafiti vizuri, au uwezo wetu wa kufikiri pia wakati mwingine umevyazwa, hatufikiri sana, lakini nakupeni kazi mkafanya utafiti hata kwa mazingira ambayo yashatokea au kwa mazingira ya mbeleni. Wako watu wengi ambao wameishi kwenye maisha na mwanamke pasina kuwa na mtoto, lakini anapotokea ameongeza mke wa pili, haupiti muda mrefu na huyu naye pia anapata mtoto. Watu wengi tu hawafuatilii wala hawafikiri, lakini ikitokea sacrification hii ikafanyika, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atakupa katika kile ambacho mtu anakuwa amekipoteza. Nabii Musa alayhi salam, ndugu zangu katika imani, Nabii Musa alayhi salam alipotoka nchini kwake anakwenda Madian, anatoka Misri anakwenda Madian. Ameondoka katika ule mji, amepata masaibu makubwa, ametembea mwendo mrefu, amechoka, hana usaidizi wala hajui afanye nini. Bila shaka hii kanuni ya sacrification aliijua vizuri, japo alikuwa hajapata utume, lakini alichofanya Alipoingia katika mji wa Madian akakuta watu wananywesha wanyama wao na wanachota maji. Wawajada min dunihim imra'atayn tadudan, lakini akawakuta wanawake wawili ama mabinti wawili wamekaa pembezoni, wao hawanyweshi. Qala ma khatubukum, akawauliza shida yenu nini? Qalata la nasqi hata yusdira ria, wakasema sisi hatuwezi kunywesha, tumekatazwa kupigana vikumbo mpaka wenzetu wamalize ndio tutakwenda pale. Ibrahimu akachukua vifaa, Musa akachukua vifaa akawachotea maji, na baada ya pale akawapatia. Hakuwaomba chochote, amejitoa tu kwa ajili yao. Wa abuna shaykhun kabir, na amemwambia mzee wetu pia ni mtu mzima sana. Alipomaliza kuwafanyia ile khidma, akaenda kwenye kivuli. Thumma tawalla ila dhill. Madha qal? Qala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Akasema Mola wangu mlezi, akinasibisha na kile kitendo alichokifanya, inni lima anzalta min khairin faqir, lima anzalta ilayya min khairin faqir, Mola wangu mimi nina shida, mimi ni muhitaji, na hapa nimekaa nasubiri msaada wako, lolote utakaloliona la kheri kwangu basi Mwenyezi Mungu liamue. Dua hii inakuja baada ya sacrification. Kilichotokea ni nini? Akapata malipo. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Yule dada mmoja wapo anakuja anamwambia baba anakuita, huenda akakupa ujira kwa kile ambacho umetufanyia. Na akaenda, na alipofika waqassa alayhi alqasas qala la takhaf najauta min alqaumi dhalimin. Kwanza amekwenda, bahati nzuri ni katika familia ya Mtume, kwa maana Nabii Shuaib alayhi salam, akamwambia usina wasiwasi, umekwisha okoka na watu madhalim. Qalat idahuma ya abati istajir inna khayra man istajarta alqawiyu alamin qala inni uridu an unkihaka ihda binatay hataini ala an taajurani thamaniya hijaj. Asema nitakupa makazi hapa, lakini nataka nikuoze mmoja kati ya mabinti zangu. Akapata na mke. Ala an taajurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran famin indik. Amepata ajira, amepata makazi, amepata na mke. Hivi vitu vitatu havikutokea bahati nasibu, ni kutokea na sacrification aliyoifanya kwa ajili ya umma, kwa ajili ya watu, wala hakuhitaji chochote zaidi tu ya kuwasaidia. Mwenyezi Mungu akamlipa vitu hivi vitatu. Watu wa Nabiiullah Musa alayhi salam, kanuni inasema ukijitoa utapata. Watu wa Musa walimuomba Musa wapate makazi ya kutulizana, ya kukaa na kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala akawateulia sehemu ya kuingia. Musa akawaambia, jamani, udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Enyi watu, mnahimizwa muingie katika nyumba hii, katika eneo hili, lakini Allah ametoa sharti, msigeuke nyuma, mtapata hasara. Manake ni kwamba hapo kuingilika kwenyewe ni kwamba kuna mapambano kidogo. Msigeuke nyuma, mtapata hasara. Watu wa Musa wakajua watu waliomo humu wanapoambiwa waingie, wakamwambia ya Musa, inna fiha qauman jabbarin wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. E Musa, hatuwezi kuingia pale kwa sababu kuna watu majeuri, na tukiingia pale sisi hatuwezi kuingia pale mpaka watoke, lakini wakitoka sisi tutaingia. Qala rajulani min alladhina yakhafun an'ama Allahu alayhima udkhulu alayhim albab, udkhulu alayhim albab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. Watu wawili wenye upeo, wenye kujua kanuni za mafanikio, wakawaambia, nyinyi hayo maneno ni ya Mwenyezi Mungu, ingieni pale, mkishaingia pale mtapigana kidogo, nyinyi ndio mtakaoshinda. Ndio kanuni. Wakasemaje? Lan nadkhula abadan ma damu fiha. Wasema Musa, sisi hatuwezi kuingia pale muda wa kuwa bado hawajatoka wenyewe. Asema fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Kwa nini usiende wewe Musa na Mola wako mkawapiga mkawatoa, alafu sisi mkatuita tuje tuingie?
Musa aliposikia hivyo akasema, Mola wangu, yani naomba mimi na ndugu yangu usituhusishe na hao watu, kama kuna hukumu inakuja iwahusu peke yao. Kwa nini? Kwa sababu kanuni hii wanaivunja, yanayoweza kutokea yanaweza kutusibu na sisi. Kisha Allah akasema, fa innaha muharramatun alayhim 40 sana yatihuna fil ard fala ta'sa ala alqaumi alkafirin. Allah akasema hiyo wameikosa na watatangatanga tena mbele miaka 40. Nini? Kanuni ya sacrification wameiacha na Mwenyezi Mungu hakuwapa ile ardhi, lakini ile ardhi Allah amekwisha itoa, ila walitakiwa wafanye sacrification kidogo kwa ajili ya kupata ile ardhi. Walipoacha ile sacrification, Allah akaiharamisha ile ardhi kwa wao. Tena Allah akamwambia Musa, wala usiwasikitikie watu ambao fikra zao ni za kikafiri. Qala Allah Ta'ala, wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwanadamu hatopata isipokuwa kulingana na kiwango chake alichojitoa. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kama akijitoa kila alichojitoa atakiona tu. Thumma yujzahu aljazaa al-awfa, kisha atakuwa analipwa ama atalipwa sawa sawa kwa mujibu wa kiwango cha juhudi ya kujitoa kwake. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu sana ambayo ni katika mafunzo nayoyapata kwenye hii sacrification ya familia ya Ibrahim, mnasaba na maisha yetu ya kila siku. Kanuni ya Allah, kama mtu atakuwa anamiliki mali au pesa kwa namna yote ile, kadiri atakavyowapa watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua deni la kumpa. Lakini atakavyokuwa mgumu, huyu anakuwa amebeba madeni. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akalimbikiza huyu akalimbikiza, lakini kuna muda yale madeni yatachukuliwa kwa namna yoyote. Kanuni hii inafanya kote kote. Ukifanya ubaya umebeba deni, iko siku utalipwa. Tuna watu katika maisha wanaweza kuwazodoa wazazi wao, wengine wakafika sehemu ya kuwapiga. Hapana shaka, iko siku watoto wake pia lazima wamlipize. Yaani lazima, ni kanuni. Jazaa'ul ihsan ihsan wa jazaa'u su'i su'i, na wema pia unalipwa kwa wema na ubaya pia kwa ubaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila watu wajitazame kwenye maisha. Mtu mwenye kutanabagi, mambo yanapokuzonga sana, kaa chini, tafakari, tekeleza hii kanuni, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaweza kuleta taufiki yake katika mambo mengi ambayo yanakusibu katika maisha. Na jambo la mwisho ambalo tunajifunza katika sehemu hii ni kurithisha Uislamu kwa familia. Kama familia ya Ibrahimu alayhi salam, tumetakiwa kuwa mfano, kuchukua mfano mzuri kwa Ibrahim alayhi salam. Kila mmoja atazame, mwanamke afikirie yeye kwa nafasi yake na wake zake Ibrahim. Mtoto afikirie yeye kwa nafasi yake na Ismail alayhi salam, na baba afikirie yeye kwa nafasi yake na Ibrahim alayhi salam. Tukiangazia katika hali hiyo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tunaweza kujikuta tunarithisha vizazi vyetu Uislamu. Je, unadhani katika familia unaye Ismail? Na je, kama baba unadhani wewe unaweza kushika nafasi ya Ibrahim? Na je, kama mama unaweza kushika nafasi ya Hajar ama Sara? Unaweza kushika nafasi hizo za watu wawili? Kila mmoja ajitazame katika sehemu hiyo, utakuwa umeitendea haki siku hii. Lakini ikitokea tu kwamba tunavaa vizuri, tunachinja, tunatawanyika, tunakula nyama, halafu hakuna tulichojifunza, tutakuwa tukuitendea haki siku hii.